Kama mtu ana tabia ya kutokutunza, hajakutunza kwenye uchumba, ukiolewa naye hata kutunza tu, hawezi kubadilika. Kama mtu ni mtembezi, ukiolewa naye ataendelea kutembea. Kama ni binti hakagi nyumbani, ukiolewa naye, ukimuoa, ataendelea kuwa mtembezi hivyo hivyo, ataongeza na zaidi ya hapo. Kama ni mchafu, afadhali umesitisha mapema. Usiseme mimi unajua ni mchafu kwa sababu tu sina mwanamke, nikioa tu naacha uchafu. Tabia ya unajua uchafu ni tabia, ataendelea kuwa mchafu. Kwani afadhali usiolewe naye au usimuoe kama upendi uchafu. Lakini kama unapenda uchafu, ni mahala pake, olewa au oa. Kwa hiyo usiolewe na mtu kwa kutazamia kwamba tabia hiyo itabadilika. Hapana. Usifikiri kwamba unaweza kuoa au kuolewa na mtu kisha ukambadilisha. Watu wanasema nitamsaidia, ataokoka tu. Tena nakwambia kabisa, unajua mimi ni huwa na mpango sana wa kuokoka, lakini tukioana tunaokoka. Hataokoka. Hayo huo msalaba tuachieni tayari ambao walishakwisha kuoa au kuolewa na watu ambao hawajaokoka, na sasa ndio wanawashughulikia waokoke. Hao ni neema ya Mungu ikae juu yao, na siwezi kulisemea sana kwa sababu tayari alishafunga pingu za maisha. Tayari alishafunga pingu za maisha, alishajifungia. Kama ni roki tayari imeshaingia, imeshajifunga. Hataokoka, baada yake atakuvuta mpaka wewe kwenye shimo la uharibifu. Unaweza ukawa binti umeokoka, ukaolewa na kijana ambaye hajaokoka. Atakuja kanisani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ili akupate wiki, mwezi, anaacha. Baada yake atakufanya hata wewe usimfuate Mungu. Ninakufundisha haya, nina mke, niko kwenye ndoa na yafahamu. Kwa hiyo ni afadhali ukubaliana na sauti hii, kwa sababu yawezekana wewe hujafika hata huko. Wale tuliofika huko tunaelewa kwamba unaweza ukakosea, na ndio maana ninakufundisha ili uweze kufahamu kwamba anayenifundisha yeye alishapita katika eneo hili. Kwa hiyo na experience ya kutosha kuhusu hili jambo. Kwa hiyo usiolewe na kuwa mtu asiye mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Kutoka 1 mstari wa 21 inasema hivi: ilikuwa kwa sababu ya wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Maanake kwamba kama unataka nyumba yako isimame, olewa au oa mcha Mungu. Wewe uone hata vijana sasa hivi wa mitaani, akitaka kuoa anataka aoe kanisani, kwa sababu anafikiri kule ndio kuna mabinti wazuri, lakini yeye hataki kuingia kanisani. Sasa na wewe binti usiolewe naye, paka olewa na kijana ambaye anamcha Mungu. Ujihakikishie. Bwana Yesu asifiwe. Ujihakikishie. Usiangalie ni mzuri, mrefu, mwembamba, shingo kama twiga, tajiri, unamrukia. Utaingia katika shimo la uharibifu. Unajua Goliath alikuwa mrefu, lakini alipoteza kichwa kwa sababu hakuwa mcha Mungu. Tunafahamu historia ya Goliath. Aliuawa na kijana mdogo sana aliyeitwa Daudi. Alikuwa tafu la mtu, alikuwa mkubwa, alikuwa mrefu, futi zake zimetajwa. Lakini alipoteza kichwa kwa Daudi kwa sababu hakuwa mcha Mungu. Leo wewe mchumba wako, kwa nini usipate shida ya kiuchumi? Kwa nini ukiolewa mchumba wako huyo asipeleke matumizi kwa mahawala, asikutunze wewe? Kwa hiyo unaweza ukakuta unaingia kwenye shimo la uharibifu bila shida, kaingia kwenye shimo la uharibifu bila kujua. Mfalme Sauli alikuwa kijana mwembamba, mzuri, mrefu, lakini alipoteza ufalme wake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mcha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni mzuri sana kwenye ndoa, unasababisha kuleta discipline, unasababisha kuleta heshima ya ndoa, ucha Mungu. Hata kama mtafanya biashara hamtadanganyana, lakini mkioana Na mtu ambaye sio mcha Mungu, ya wakati mwingine anaweza akakuficha mtaji alionao, akakuficha kwamba amejenga nyumba ukweni nani kwao, akakuficha kana kwamba anajenga nyumba katika mtaa mwingine bila wewe kujua, akakuficha kama kwamba anamjengea kahaba nyumba bila wewe kufahamu, maana hana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, usiolewe na mpumbavu. Usiolewe na mpumbavu. Mpumbavu huwa anajua hakuna Mungu, huwa hana matendo mazuri. Hakuna mtu mpumbavu ambaye hutenda jema, hayupo. Kwa hiyo ukiolewa na mpumbavu, haya yote yatakufuata na uchumi wako utaharibika. Uchumi wako utakuwa hauna tija. Uchumi wako utakuwa ni mbaya. Watu wamefilisiwa kwa sababu wake zao wamewaibia fedha nyingi, wakafilisika. Mabinti wengi wamepoteza uchumi wao kwa sababu waliwaamini wachumba zao, wakawapa mitaji. Mchumba huyo akatoroka, asimuage, asijue aliko. Alikuwa ameshawekeza moyo wake wote mpaka na mtaji wote. Mchumba huyu sasa amepotea na fedha za binti huyu. Kwa hiyo usiolewe na mpumbavu, hana tendo jema. Mpumbavu hata kuja kuwa mume mzuri. Mpumbavu hata kuwa mke mzuri. Uchumi wako utaharibika, maisha yako yataharibika, kipato chako kitaharibika. Wewe hujawahi kuona mwanaume mke wake anafanya biashara, lakini mwanaume akija anaomba fedha anakwenda kunywea? Hujawahi kuona hilo? Mwanamke anapata mshahara, mfanyakazi mzuri, anafanya kazi kwa bidii, mama wa watu, lakini mwisho wa mwezi mwanaume anaomba fedha zote, anakwenda kuhonga mahawani. Na mama kwa sababu alishaingia koni zikabana, hana namna ya kuchomoka, anampa. Wameendelea mpaka leo, unaweza usiwakute, hawana hata kibanda cha kulaza vichwa vyao, hawana hata nyumba hata ya chumba kimoja, na hata pale walipopanga bado kuna shida, wanafukuzwa kila inapoitwa leo. Kwa sababu gani? Aliolewa au alioa mpumbavu. Angalia vijana wengi sasa hivi uchumi wao umeharibika, ameoa mwanamke mpumbavu. Mwanamke akipewa pesa hatumii kwa hekima, anatapanya. Unampa leo 100,000, kesho hana. Ametengeneza kucha, amenunua nguo, nguo yenyewe imembana wala haiko vizuri, hata uwezi ukaifurahia ukiiona. Uchumi unaharibika kwa sababu mwanamke ni mpumbavu. Biblia inasema yenyewe, sio mimi. Maana Biblia ukisoma Zaburi 14 mstari wa kwanza sema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Mpumbavu atendi jema. Mwanamke unampa 200,000 leo, kesho hana. Amenunua manywele, amegawa kwa marafiki, na yeye ameanza na kuhonga wanaume. Kuna wanawake wanahonga pia, maana ni mpumbavu. Uchumi wake umeharibika, hana hata, ukiingia ndani ni mama, lakini hana hata vitambaa vizuri, hata sebule yake hajaipamba, hana hata chochote. Lakini pesa sio kwamba apewe na mume wake, anapewa. Kwa hiyo wewe unayekwenda kuingia katika uchumba, ili usiharibikiwe kama hao walioharibikiwa wengine, kwa uchumi ukaharibika, wamezeeka hawana nyumba, wamezeeka hawajasomesha hata watoto. Wewe usiingie, uwe na akili, usiolewe na mpumbavu, usioe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ishu ya kiuchumi ni pana sana, sio kufanya tu biashara. Unalindaje hizo rasilimali? Unalindaje huo mtaji? Unalindaje hicho kiasi unachokipata kidogo? Ukipata mtu mpumbavu, maana yake kwamba hamtakwenda popote. Na dunia hii wapumbavu ni wengi. Nimeshasema kuna wanawake wapumbavu, kuna wanaume wapumbavu, wote wapo. Wewe unamuona mchumba, mjaribu hata kwenye uchumba wako. Mnaanza uchumba, mpe hata 5,000 tu, baadaye muulize baada ya dakika moja ulipeleka wapi?
Akwambie matumizi yake, baadaye apime. Mpe 50,000. Mwambie hebu chukua hii hela, kaa nayo, hebu itunze kama wiki mbili, nitakuomba baadaye. Baada ya mwezi kamuombe hiyo hela kama anayo. Baadaye mwambie ulitumia kwenye nini, akwambie tu matumizi aliyonayo. Kwa hiyo mpime huyu unayetaka kuingia nayo kwenye uchumba katika vitu vidogo, maana mnakwenda kumiliki vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokwenda kumiliki kikubwa, utaona madhara yake. Mpime kwanza kwa vichache, na ndio maana huwa tunaita uchumba. Ukiona ni mpumbavu, vunja uchumba, wala sio dhambi. Na ndio maana tuna muda wa uchumba ili muweze kupimana kwamba ananifaa, hanifai. Probation period tunaiita. Umpime huyo mchumba wako. Watu wakiingia kwenye uchumba huwa mpaka wanasononeka. Ah, nimekosea, nimeingia kwenye uchumba, namuona huyu mwanaume sio mzuri, sio mzuri. Nani amekwambia uchumba kwamba umeshaingia kwenye ndoa? Si, unavunja, unaanza upya, unarudi sifuri, unaanza kutafuta upya, unaingia tena duniani, unaenda kanisani, tafuta mchumba mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema ninasemaje? Ninakwambia hivi, kama unamuona mchumba uliye naye hakufai, hawezi kutimiza vision ulizonazo, maono ulionayo, unakoelekea unamuona hafai, vunja uchumba, wala sio dhambi. Hakuna mahala popote ambapo mchungaji atasimama kusema ya kwamba kwa nini nimevunja uchumba. Hapana, pale ulikuwa ni muda wa matazamio, tunatazamana wote, tumeonana ya kwamba haiwezekani, ikiwezekana kaeni kikao, sema I say wewe bwana huko hapana, mimi na mimi sikuwezi, na mimi sikuwezi, sasa hebu tuachane. Mnavunja, mnarudi wote kwenye kapu, mnaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa nje usikusumbue. Kama sio mtoto wa Mungu kweli, usiolewe naye. Na kama mtu atajifanya Mkristo, kila siku anakufuata kanisani, anakusifia kwa mawazo ya kwamba atakupata, muangalie. Utamjuaje? Biblia iko wazi, mtawatambua kwa matendo yao. Matendo yake yakoje? Utamtambua kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wala yani, unajua, wala sio issue. Sio issue kabisa. Unajua watu wanasema, nitamtambuaje sasa na mimi sasa niko mbali. Wala sio issue, kwa matendo yake. Pime kwa vitu vichache. Unaweza ukamuuliza, unaamini katika utakatifu? Alafu akajibu akasema, mwanadamu hawezi kuwa mcha Mungu au mtakatifu au huwezi kuokoka ukiwa hapa duniani. Tayari hapo umepata point kwamba huyu kwa nini anasema siwezi, hawezi kuwa mkamilifu hapa duniani? Kwa nini huwezi kuokoka hapa duniani? Maana yake kwamba kuna vitu ambavyo anaviona kabisa kwamba ninavifanya hivi haviwezekani. Kimbia, muache huyo, hakufai kabisa. Kuna wengine saizi unaweza ukawa unachukia. Yaani ninasema tu maneno ya Mungu wala sio mimi, maana wewe utaonekana ni mpumbavu. Bibi nasema. Tabia nyingine ya mpumbavu unaweza kuifahamuje? Mpumbavu anapenda sana kujifananisha na watu katika maisha yake. Anapenda sana aonekana kama mtu fulani. Anapenda mashindano ya mavazi, mashindano ya kusuka, mashindano ya kununua vitu. Akinunua jirani hiki, kanunua hiki. Mashindano ya chakula. Huyo ni mpumbavu. Utashindana mpaka lini? Utaharibu uchumi wako tu, utafilisika tu, mtaji utakatika tu. Unajua katika dunia hii huwezi kufanana na kila kitu, huwezi kufanana na kila mtu. Kwa hiyo mpumbavu anapenda vitu kama hivyo, kuonekana. Unamuona kijana anapenda sifa, kila alipo anataka asifiwe. Nimependeza eh? Unaonaje hizi swaga zangu? Unaonaje hii t-shirt? Kila wakati. Sasa anashughulika na mavazi, anashughulika na kunyoa, Anashughulika na viatu, anashughulika na utanashati. Sasa ana muda gani wa kutengeneza uchumi wa nyumba yake? Unaoa binti kila anashinda saluni tokea asubuhi mpaka jioni. Halafu ukimuuliza anakwambia, ai, kwa kweli mimi napenda kwa kweli urembo. Sasa urembo unafanya nini mpaka huo urembo upatikane? Ukiona hapo chomoa mapema. Ni lazima tusipeane mizigo. Mnakwenda kujenga uchumi pamoja, mwanaume na mwanamke lazima. Na ndio maana Biblia inasema wewe ni msaidizi wa mwanaume. Lazima uwe na akili ya kusaidia. You have to be clever. Umsaidie mmeo, uwe na akili. Nimeolewa na tajiri sana, sasa ndio nakuwa nashinda saluni kwa sababu mmeo ni tajiri. Mume wangu ana hela kwa kweli. Kwa hiyo ndio kazi kujisifia, ndio kazi sasa. Wewe unashinda kwenye maduka ya nguo kwa sababu mna hela. You are going to lose. Nimeolewa na tajiri sana, kwa hiyo ndio mwibie sasa. Kila siku ni kuambiwa dogo zako, fungueni akaunti kesho na kuwekea 800,000. Fungua akaunti fulani kesho na kuwekea ya mtaji. Wana akili kwanza za kufanya biashara hao? Au unaweka tu kwa sababu umeshaona kwamba unalalia fedha? Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo ni mtu mpumbavu. Hilo lilikuwa jambo la nne. Jambo la tano, usiolewe au kuoa mtu kisa anaimba vizuri, ana sauti nzuri. Imekuwa tabu sana. Siku hizi vijana wanapata maono akiwa kanisani, binti anaimba kwaya huko, au binti anapata maono kwa sababu amemuona tu kijana anaimba vizuri. Hajapata muda wa kumtafakari, hajapata muda wa kumuomba Mungu, hajapata muda wa kumchunguza, hajapata muda wa kumpeleleza, ili mradi kamuona anaimba na sauti yake ni nzuri, anatangaza uchumba. Na kama ni binti anakubali, kama ni kijana anatangaza uchumba. Ngoja nikwambie, Biblia iko wazi sana. Mungu anapenda kwa kweli wanaomwabudu katika roho na kweli. Lakini kumbuka, shetani alikuwa nani kule mbinguni? Shetani alikuwa kiongozi wa kwaya ya mbinguni. Alikuwa ni kwaya master, alikuwa mbele anaongoza. Kama huyo binti unayemuona anaimba, kama huyo kijana unayemuona anaimbisha kwaya, kwaya master. Na shetani alikuwa na cheo hicho. Lakini unajua shetani alifanywaje na Mungu? Alitaka kuchukua utukufu wa Mungu, Lucifer. Mungu akamshusha, mpaka leo anatusumbua huku. Kwa hiyo hizo tabia lazima zilete na huku duniani, na anawaleta mpaka makanisani. Unamuona binti anaimba, yaani akiimba mpaka unahisi nywele zinatembea. Lakini ukimuoa, hiyo sauti ndio itafanya biashara, hiyo sauti ndio itashikilia uchumi, hiyo sauti ndio itakuwa na akili, itatoa upumbavu. Hapana, ni lazima olewa na mtu aliye na hofu ya Mungu. Usioe au kuolewa na mtu kisa ni mtoto wa mzee wa kanisa. Binti akimuona mzee wa kanisa anajua kila kitu kiko sawa. Labda mtoto wa kiongozi kanisani, mtoto wa askofu kanisani, mtoto wa mchungaji kanisani. Hata hao wamo wapumbavu kama tulivyojifunza. Pamoja na sauti zao nzuri, usiolewe naye. Muangalie ana akili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sauti ni nzuri na kweli anaimba vizuri. Kumbuka shetani alikuwa naye ni kwaya master, alikuwa anaimba vizuri. Kwa maana hiyo hata shetani ana sauti nzuri. Wewe angalia watu wanaolewa, akianza kukuimbia anavyoimba vizuri, unatoa hata fedha kumpa, kwa sababu baba yule au baba yake ambaye ni shetani alikuwa anaimbisha kwaya mbinguni kwa sauti nzuri, na Mungu akampenda akamweka kawa kiongozi wa kwaya, kwaya master. Kwa nini leo wasipatikane mahala popote unapopafahamu wakaimba vizuri? Usitishwe na sauti, tishwa na ucha Mungu.
Mcha Mungu ana hekima, na hekima ndiyo kila kitu. Huwa nawaambia vijana, hekima ndiyo kila kitu. Hekima inakufundisha kuongea na watu. Hekima inakufundisha hata kuongea na mke wako. Hekima inakufundisha hata kuongea na huyo mchumba wako vizuri. Hekima inakusaidia hata matumizi ya fedha. Hekima ndiyo kila inasaidia kila jambo, na ndio maana Sulemani akasema, jamani Mungu, mimi usinipe kila kitu, nipe hekima ya kuongoza hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akampa na akasema na vitu vingine na kuongezea. Kwa hiyo akapewa hekima na utajiri na kila kitu. Ni tajiri mpaka leo. Biblia inasema hakuna aliyewahi kutokea akawa tajiri kama Sulemani. Kwa hiyo usiolewe au kuoa mtu kisa anaimba vizuri, kisa ni mwimbaji wa gospel au mwimbaji wa nyimbo za injili au ni kiongozi wa kwaya au ni nani. Usiangalie hiyo, angalia ucha Mungu, aliye na hofu ya Mungu. Usiangalie huyu ni mtoto wa askofu kabisa. Hapana, kuna watoto wa maaskofu wengine sio wacha Mungu, watoto wa wachungaji sio wacha Mungu, wazee wa kanisa sio wacha Mungu, wapo. Usiolewe naye, usishawishiwe hata na akina mama kanisani. Wewe binti, au huyo ni mtoto wa mchungaji, atakosa mke sasa, acha akose. Kwa nini anachagua kwa mpumbavu? Sasa mimi ndo nikaolewe naye, unawambia nikaolewe naye ili mimi nani msalaba? Mwacheni na upumbavu wake, hata kama ni mtoto wa askofu, mtoto wa mzee wa kanisa, mtoto wa nani, atakaa hivyo hivyo mpaka atazeeka, mpaka atakapopata akili, maana atakwenda kukuharibia uchumi wako. I'm just dealing na uchumi. Mafanikio ya mtu ndio hayo nayashughulikia, na ili uyapate unaanzia huku. Maana kwa kijana hawezi kukwepa kwenda kupata mke, na ndio maana nashughulikia kuanzia huku, maana najua utakwenda kupata mke, utakwenda kupata mme. Kwa hiyo tusipojenga kuanzia huku nyuma, utakwenda kusurvive vipi kule mbele? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakwenda kuishije? Kwa hiyo ni lazima tuanze kutibu huku, na vijana muwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lilikuwa jambo la tano pia hilo. Jambo la sita, usioe au usiolewe na msichana au mvulana mvivu. Usioe au usiolewe na msichana au mvulana mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Wavivu wapo, na ukiwaangalia tutajua huyu ni mvivu. Babu yangu siku moja aliniambia sifa ya kutafuta mwanamke. Alikuwa ananiambia ukitaka kujua mwanamke kama ni mvivu au sio mvivu, angalia anavyotembea. Sijui na yeye alikuwa ameipata wapi hii saikolojia ya kuangalia namna ya kutembea. Anasema jinsi mtu anavyotembea ndivyo anavyofanya kazi, na akili yake ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo mtu anavyotembea ndivyo na akili yake inavyofanya kazi. Yaani kutembea kunaenda na matendo ya mtu. Kwa hiyo akanifundisha akasema, kuna wengine wanatembea taratibu kama anataka kukamata panzi. Kuna mwingine anatembea haraka haraka. Kuna mwingine anatembea saizi ya kati ya kutembea, sio haraka na wala sio pole pole. Kwa hiyo usioe mtu aliye ni mvivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtembelee kwao ukiwezekana. Unawahi. Muangalie kazi yake ni nini pale kwao anapokuwepo. Sio dhambi kumtembelea mtu nyumbani. Au ukatengeneza mazoea ya kuangalia pale nyumbani, unatengeneza mazingira kwamba unaweza kufikaje kwenye ule mji. Kumbe lengo unamwangalia huyo mchumba unayetaka kumchumbia au huyu uliye naye kwenye uchumba. Analala mpaka saa ngapi? Akiamka anafanya shughuli zipi? Sio utakapomuoa atakuja kubadilisha maisha. Asema tabia huwa haibadiliki, huwa inafichwa kwa muda tu. Atakuficha siku moja, ya pili, mwezi miwili, mitatu, minne, itarudi. Anachati tu, kazi yake kupiga na kupokea simu kwa muda wote tangu asubuhi mpaka jioni. Kazi yake ni story, kwa sababu kuna watu akianza kuchati kuanzia asubuhi mpaka jioni anachati. Hata akipewa kazi na mama yake au na baba yake ya kuuza au ya kufanya nini, hata wateja hawapokei, yeye kazi yake ni kuchati. Hasa na wewe una mpango wa kuja kufungua biashara kubwa, atakuwa anakwenda na chati dukani, we hauzi. Kijana anashinda na chati, hashughuliki mambo ya kipato. Kwa hiyo Mungu ametufanya tuwe na akili zote hizi ili tuje tuishi vizuri, uchumi wetu ukue. Mwangalie huyo kijana, binti au kijana, huwa anafanya nini pale nyumbani kama yupo? Analala mpaka saa ngapi? Anapiga story kwa namna gani? Kazi yake labda kuombaomba tu hela kwa marafiki na jamaa, wazazi. Hata ya ndevu anaomba, ya kunyolea ndevu anaomba, ya kwenda saluni kunyoa anaomba, sabuni ya kufulia anaomba, hata ikipita t-shirt pale inauzwa nzuri anaomba. Hana hela ya kwake. Unajua hapa nina F, ana F ya uchumi huyu kijana na miaka 20, 27, 30 anaomba, hata saa anaomba, t-shirt aombe, ya kunyoa aombe, brush, kubrush viatu, hela ya dawa anaomba, hela ya dawa ya mswaki anaomba, kununua mswaki anaomba. Hapo ujue kuna F ya uchumi hapo, usiingie. Atakuwa na kuomba hela zako. Ndio huyo anaweza akakwambia, bwana wewe una kaka yako tajiri sana, hebu basi mpige mzinga. Na wewe kweli nimwambie mnatengeneza uongo, tunaumwa, tunafanya nini? Kaka yenu anaanza kutunza familia mbili. Umeolewa na mwanaume mvivu, hafanyi kazi. Mchunguze, ukimwona ni mvivu, vunja uchumba, uchumi wako utaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Najaribu kusema yaliyopo. Kuna mwingine anaweza ukasema unaniharibia. Haribikiwa tu. Kama unaachwa uachwe. Ili kwamba tujaribu kutengeneza jamii iliyo na commitment kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya wenzi wao. Utatunzaje familia? Unaombaomba hela. Wewe unaanza kuomba una miaka 25, unaanza kuomba hela. Ukizeeka wewe ni mtu wa mizinga tu. Umezaliwa na vijana wa rika moja kwenye eneo lenu, wanasoma, wewe hata kusoma usomi, mvivu. Wanamaliza, wanaenda vyuo, mwisho wanaanza kazi, baadaye unawabadilika, unaanza kuwapiga mizinga. Unaanza na kuwaita bosi bosi, wakati miaka ni sawa sawa, mnalingana wote. Wewe ulikuwa unakwepa kwenda shule, unakwepa kusoma, hakuna, ndio maana uchumi wako ukaharibika. Kwa hiyo wale waliosoma ndio unaanza, waliokuwa wanajitabisha, wenye akili ambao sio wavivu, ndio unaanza kuwaomba hela. Unaomba ukiwa na miaka 25, unaanza kuomba. Ukifikisha 50 au 40, ukifikisha 60 ndio basi kabisa, utakuwa unawapigia hata simu waje uwaombee nyumbani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kijana, tunahitaji kufanya kazi. Binti, unahitaji pia kujishughulisha ili usiende kuwa mzigo. Wengine wanasema usiende kuwa golikipa. Yamesemwa sana haya na wachungaji na wanani, wameyasema wachungaji wetu wameyasema sana. Kuna wengine wananiita mchungaji, unasemaje hapo? Yaani wachungaji wameyasema sana. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, sijafikia hata kwenye uchungaji. Mimi nakufundisha haya uyafahamu kwamba usiolewe au kuoa msichana au mvulana mvivu. Wachungaji wameyafundisha. Jamani, tushike mafundisho ya makanisani pia. Mafundisho yanapofundishwa unaweka. Kwa hiyo ukiona alama hii kwenye uchumba wenu, aisee, kata kula kona haraka iwezekanavyo, usiende kupata shida mbele. Kuna wanawake sasa hivi ndio wamejigeuza, wamekuwa baba wa familia, anatunza familia, maana mwanaume ni mvivu. Kwa hiyo mama anahangaika, anatembea na beseni, anafanya nini, ndio anajenga uchumi wa nyumbani. Mama atajengaje nyumba? Ataijenga saa ngapi? Mtakuwa mnaona tu wenzenu wanaendesha magari, wanafanya nini, wewe hamna, kwa sababu ya uvivu. Unahitaji kukata roho ya uvivu na kuanza kufanya kazi ili uweze kujenga uchumi wa mji wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mvivu msichana anakuwa hawezi hata kupika mboga, hawezi. Ana kucha ndefu zinafanana mpaka za shetani. Hawezi kupika, hawezi kushika kisu, hawezi hata kuloweka mikono yake kwenye maji. Hata wewe unajifananisha kuishi kama kwenye nchi zilizoendelea. Basi nunua mashine ya kufulia basi. Mashine ya kufulia huna uwezo wa kuinunua. Wewe unafuga kucha. Wanaofuga kucha wana uwezo, wanaweza kununua mashine, uchumi wao wameutengeneza huko vizuri, unatembea. Wewe unafuga kucha, hata sabuni ya unga tu ya kulowekea nguo huwezi kununua. Lakini utakuta na kucha ndefu. Mwambie kufua sasa, nitavunja kucha zangu. Angalia mapema kijana, ukiona hivyo kula kona, huyo hakufai, ni mvivu. Unajua utahitaji chakula, utakuwa na watoto. Kama utapata mke ambaye hataweza kupika, nani atapika? Utakuwa unapika kila siku. Na mila na desturi sasa za Afrika, mwanaume ukikuta unapika kila siku, unaonekana wewe, yani wewe ni bogus kabisa, maana yake kwamba umetawaliwa. Sisemi hivyo, sio kwamba hutaki kupika. Hata mimi kuna kipindi huwa napika, lakini kwa majukumu yalivyo by nature tu kwamba mwanamke ndio anashikilia jiko kule. Huwezi ukawa zamu kila siku wewe, kwani imekuwa hoteli hiyo? Imekuwa hoteli. Kwa hiyo ni lazima uoe mwanamke ambaye atashikilia eneo upande wa jikoni vizuri. Utahitaji chakula, atapika nani? Watoto watapikiwa na nani? Usiwe mwanamke ambaye hajui kupika. Niliwahi kuona huko nyuma kuna watu walikuwa wanarudishwa kwao. Sijui siku hizi imekomea wapi, sijui bado ipo. Yaani usipopika unarudishwa kwenu. Dagaa zikipikwa mchanga mtupu. Nyama ikipikwa utazania sijui inapelekwa wapi. Hajui. Hajui hata mume wake anapenda mchuzi wa namna gani. Mume wako anapenda mchuzi mdogo, wewe unapika lambo ziwa Tanganyika. Kuchovya tu mle ugali mpaka aloweke mpaka kwenye kiwiko. Utaachika sasa. Ndio maana sasa tunaingia kwenye uchumba bila kufanya haya, tunajikuta tumefanya mistake kubwa, tunakwenda kung'ang'aniza kuvunja ndoa huko, wakati ndoa haitaki kuvunjika. Kwa wale mliomo kwenye ndoa, naomba mvumilie tu. Pelekeni msalabani matatizo mlionayo ya ndoa, ili Mungu akayaponye majeraha hayo msalabani. Hauna namna, hutaki kuvunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe. Hutaki kuvunja. Wewe kazi yako, kama uliingia kabla ya kuyasikiliza hayo mafundisho ukawa umefunga pingu za maisha, peleka msalabani, Yesu ataiponya ndoa yako. Lakini usiingie unasema kama mtumishi amesema na mimi nitapeleka msalabani. Hapana, wewe ambaye hujaingia, kuwa na akili, usiwe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba na la mwisho, usioe au kuolewa na binti au kijana wa kidunia, sio mcha Mungu. Kolosai 3:1 mpaka 3. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ukipata kijana wa kidunia, umepata Mungu wa pili, utamwabudu. Ukipata binti wa kidunia, utamwabudu. Wapo wa kidunia na utawaona. Ndio wengine nimewataja huko, anashinda saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hajui unakula nini, hajui utaoga nini, hajui nguo zimenyoshwaje za mume wake, hajui. Yeye kazi yake ni urembo tangu asubuhi mpaka jioni. Na utamuona na anavyotembea. Ni mrembo, lakini ana F ya kiuchumi. Ana F akilini, ana F. Awe kijana, kazi yake ni kijana wa kiume, kazi yake ni kunyoa o tangu asubuhi mpaka jioni. Akitoka pale kwenye kijiwe, badala yake kabisa akienda sana anaanza kunywa kahawa akiwa na umri wa miaka 25. Ujue huyo binti ana F, yani mchumba wako ana F ya kiuchumi, Hata kutunza uchumi wenu utakuwa ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kusema ya kwamba tumeshirikishana mambo mengi na nimekufundisha. Hebu lile ambalo umelikamata kalifanyie kazi. Na ninakusii mambo haya saba niliyowafundisha. Tafadhali, kama hujaingia kwenye ndoa, be clever. Hakikisha unatafuta sifa zinazokubaliana na haki ya kimungu katika Biblia, ili uweze kuja kuishi maisha mazuri, mzae watoto vizuri, mlee ndoa yenu vizuri, mzeeshane vizuri, na muwe na uchumi ulio mzuri, na Mungu atawabariki sana. Ninaitwa Deus Kanunu, mwalimu wako wa somo hili. Kama ukitaka tuwasiliane, namba zangu ni zile zile 0787 945 445, 0787 945 445. Nami niungane pamoja na watumishi wa Mungu wengine wote ambao wamewahi kusema ya kwamba ili tuendelee kukuletea mafundisho haya, endelea kuiunga mkono Radio Uhai kwa namba ambazo huwa zinatajwa kwa ajili ya kuichangia Radio Uhai. Maana wewe usipochangia Radio Uhai kuendelea kutoa matangazo yake, sisi hatuwezi kukufundisha mafundisho haya. Wachungaji hawawezi kukuhubiri mafundisho wanayokuhubiri, lakini unapoichangia tunapata nafasi ya kukufundisha, unarekebishika, unapata uchumi ulio imara. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Amen.